Unakumbuka ulichokifanya? Naongea na wewe Changudoa, unakumbuka ulichokifanya?
Ah, kwa hiyo naona mimi changu doa, si ndio?
Ndio, tena unajiuza kabisa.
Ah. Shikamoo mama. Samahani. John eti ananiita mimi changu doa, ananitukana.
Changu doa? Mungu wangu.
Ndio. Nitajabu.
Shanzi. Tena unampigia mama nini? Unampigia mama nini? Nakuzibua.
Nipigie simu, unaona mimi sina thamani kwako. Unaona mimi sina thamani kwako. Mimi nataka kuondoka.
Ondoka. Mwanamke gani uelewi? Nitakuzibua.
John. Silimezei macho hili. Silimezei macho.
Oh, Sara. Karibu sana.
Baby.
Dear baby. Sara. Sit down. Karibu sana Sara.
Asante. Siku hizi hata nitafute mpenzi wangu, nimekumisi.
Sara, nimesikia umeolewa na niliona posti zako kwenye mitandao.
Kweli nimeolewa, lakini nimeolewa kwa shinikizo la wazazi. Yaani huwezi amini, haki ya Mungu, mimi yule mwanaume simpendi hata kidogo. Kila siku ni migogoro. Yaani ninavyokuwa naye nahisi kama nipo na kakaangu.
Oh, Sara. Kwa sasa hivi karne hii wazazi wanasindikiza tena kuolewa bila kupenda.
Haki ya Mungu tena wewe huwezi amini, lakini ndio hivyo.
Sara, mimi nilishabadilisha malengo yangu.
Kwa una mtu.
Sina mtu Sara. Mimi ni kwa sasa hivi naomba tu nikutakie tu ndoa njema.
Kwa hiyo nitaki tena.
Sio hivyo Sara. Mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu. Karibu tena.
Mchana mwema.
Nashukuru sana.
Mwenyewe umefurahi na hiyo mibubwa yako.
Sana. Tena nimefurahi sana. Tena hizi nzuri sana kwa mpigo wako na wewe umepika kama uko hotelini. Kilimanjaro hoteli sio hoteli ya magenge ah.
Wewe tena. Mimi nilitaka ndizi kwa leo lakini umenikatili, hujanitendea haki mume wangu.
Wewe ulitaka ndizi. Nimekwambiaje nikupe hela? Kanunue upike.
Saa hizi.
Kwa ndizi na mfupa. Upike ndizi.
Hivi Baba John usiku huu kabisa niende nikanunue ndizi.
Mapema kabisa.
Hata kama bwana.
Basi kula ubwabwa ulale.
Wewe tule tu. Si umeamua? Na wewe si ndo mwanamume umdani? Sawa, nimeshalizika. Acha tule tu, kesho nitakundizi.
Afu mke wangu umepika vizuri sana. Sijawahi kupika ubwabwa hata siku moja kama huu.
Wewe. Haya, tuendelee kula baba. Sasa Baba John, mimi ninavyoona ndoa ya hawa watoto inawaka moto. Maana kila kukicha ni matatizo. Mimi nashindwa hata kuwaelewa. Sijui hata tufanyeje. Au mwenzangu nalionaje hilo?
Haya yote umeyataka wewe. Tatizo wewe ndio unayefuga ugonjwa huu. Sawa? Sasa nakuomba kesho asubuhi uende kule. Ukishaenda kule uniletee jibu hapa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila mwana, hilo neno unaloniambia eti mimi ndo nafuga ugonjwa, kwa kweli sikuelewi. Ila kwa kuwa wewe ni mwanamume, una haki ya kuongea chochote. Sawa, mimi kesho nitaenda, nitawasikiliza afu nitakuletea jibu.
Nenda. Niletee jibu.
John, ulifunga ndoa na Sara ili kuepusha aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Lakini mnavyoishi ni zaidi ya aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Hivi kwa nini mnapenda kugombana gombana kama watoto wadogo? Ni kwa nini lakini? Eh? Sina wauliza nyinyi.
Mama, wakati mwingine wanawake wanapokuwa katika hali ya ujauzito huwa wanakuwa na hasira za mara kwa mara. Wakati mwingine pia hupelekea hata kuwachukia wale watu ambao wamewapatia ujauzito.
Ni kweli kabisa.
Ya, mimi ni mmoja kati ya wahanga wa hili janga. Mke wangu kwa sasa ana ujauzito wa miezi 2. Lakini huu mwezi wa pili amekuwa pasua kichwa sana. Mimi nadhani situation inawakuta bila hata wao wenyewe kujitambua.
Wewe unamtetea mwenzio. Ila hawa hawagombani eti kwa sababu Sara ana mimba. Tatizo la hawa, kila mmoja anataka kuwa juu. Hakuna anayetaka kujishusha kwa mwenzie. Nisikilize John, sihitaji kusikia mnagombana gombana tena kama watoto wadogo.
Sara, Sara. We Sara. Sara, inuka, inuka, inuka. Inuka tuende hospitali mama. Inuka. Inuka. Inuka, inuka. Nyamaza. Sara. Sara. Pole mami, pole. Pole. Pole, pole. Pole, pole. Sara.
Usijali, atakuwa sawa.
Nakuomba. Nakuomba, nakuomba.
Atakuwa sawa, usijali.
Sara jamani. Sara. Dokta. Dokta. Atapona eti?
Atakuwa sawa.
Atakuwa sawa?
Yes.
Sawa. Sawa. Dokta.
Pole, pole. Atakuwa sawa.
Dokta nisaidie. Nisaidie nakuomba. Sawa. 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 Sawa.
Yes, Mina. Yeah, amesharuhusiwa. Oh, usijali kabisa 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 kuhusu hilo. Mimi naamini kwamba atakuwa sawa. Okay? Yeah. Mimi ndo nimemsimamia mwanzo mwisho. Kwa hiyo trust me, kwa uwezo wa Mungu atakuwa sawa. No, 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 no. Sikiliza. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa kwa sababu Sisi tumejitahidi kadri tuwezavyo kufanya kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo tuwe na imani atakuwa sawa. Okay, Mungu awasimamie. Oh, asante sana, asante. Okay. Thank you. Yes, Mr. John. Tafadhali nakuomba uje ofisini kwangu sasa hivi. It's very very important. Njoo tuzungumze.
Nipo shop hivi mara moja. Nikitoka nitakuja.
John, sidhani kama unachokifanya ni muhimu kuliko hichi ninachokuitia. Kama inawezekana, please fanya uje tuzungumze. Ni muhimu sana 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 sana. Check kidogo. Sema dakika moja, dakika moja. Yes.
Dokta, dokta.
Nafikiri anahitaji kupumzika kwa sasa. Kwa hiyo kama mtu hajali tukazungumza ofisini, tafadhali tumwache apumzike kidogo, ila yuko sawa.
Hajaumia sehemu yoyote.
Nafikiri tuzungumze ofisini, tunaweza kwenda. Mwache kwa sasa apumzike, twende. Nahitaji kuzungumza. Ndugu yangu, shemeji amepata mshtuko kidogo, lakini atakuwa sawa.
Lakini hajaumia popote.
Kuumia hajaumia, ila inaonekana amepata mshtuko mkubwa kiasi fulani, kiasi kwamba damu nyingi imepotea. So hali hiyo imepelekea yeye kupoteza ujauzito wake.
Unasema
Yes, lakini msio na wasiwasi.
ujauzito umeharibika?
Trust me. Anaendelea vizuri na 100% atakuwa sawa.